Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mpaka hapo hajasema. Twende kwa manabii. Nimesema nitatumia njia rahisi sana, alafu jioni nitakwenda kwenye njia ngumu ili kuleta kanisa kwenye nidhamu ya kumwamini Mungu. Sasa twende Isaya 6. Isaya 6. Sasa tunataka kujua huyu mmoja. Huyu mmoja huyu. Isaya sura ya 6. Na naamini umepata. Sura ya 6 ya kitabu cha Isaya. Katika somo la Mungu huwa hakuna porojo wala visa. Lazima likae kwanza mahali pake, ibada iwe sahihi. Fungu la kwanza anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona nani? Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu namna gani sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likajaza nini? Hekalu. Fungu la tatu, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili alifanyaje? Aliruka. Mpaka hapo hajasema. Twende kwa manabii. Nimesema nitatumia njia rahisi sana, alafu jioni nitakwenda kwenye njia ngumu ili kuleta kanisa kwenye nidhamu ya kumwamini Mungu. Sasa twende Isaya 6. Isaya 6. Sasa tunataka kujua huyu mmoja. Huyu mmoja huyu. Isaya sura ya 6. Na naamini umepata. Sura ya 6 ya kitabu cha Isaya. Katika somo la Mungu huwa hakuna porojo wala visa. Lazima likae kwanza mahali ya mahubiri. Akaja nyuki, iliposema tu baba, ile kuachama tu nyuki akaenda akauma ulimi. Yaani shetani ana makusudi, anauma tu ulimi, maana umemchosha, unamuumiza katika maneno yanayoumbwa. Lakini Bwana amezuia mambo mengi katika mkutano huu. Sasa nikualike kwa namna ya pekee mtazamaji wetu wa Star Religion, tunajua katika wasaa huu umekwisha chukua nafasi yako. Bwana akubariki mahali ulipo. Anatambua ya kwamba umekuwa mfuatiliaji mzuri wa masomo haya, na walio katika kutano hili la makambi hapa Kahama Central na walio nje wanaotusikiliza mahali popote ambapo habari hizi za ufalme zinawafikia, leo ni siku ya kufanya maamuzi juu ya Mungu wetu. Mungu ni nani? Anakaa wapi? Dhana, fundisho la Kikristo juu ya Mungu na upana wake ambao wakati mwingine hushutumiwa kwamba tuna Mungu wengi. Je, lina utetezi katika maandiko matakatifu ili imani izame na itulie na watu watembee kwa kasi?
Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya hukumu iwepo, 14 Ufunuo na fungu la 7, la 6 na la 7. Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji. Kumbe duniani hukumu itasimama kwa sababu kuna tatizo la ibada juu ya Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Na shetani aliwahi kumwambia Yesu, akampandisha juu ya mlima, akamuonyesha miliki zote za dunia, kisha akamwambia, hivi vyote nitakupa, nachotaka tu unisujudie. Yesu akamwambia, msujudie Bwana Mungu yeye peke yake. Kwa maana Yesu alifundisha 17 Yohana 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Katika Yohana 11 fungu la 27 inasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo ili tumjue Mungu lazima tufunuliwe. Nje ya kufunuliwa una ujinga. Tumekuwa na watu wengi leo ambao zamani walikuwa wanasali kanisa hili, na wengine wanasali wanasema tunatengeneza tukiwa ndani, wakati ana dhambi za kutengeneza, yuko anatengeneza mafundisho. Leo tengeneza sasa na hili, kwa sababu ni lazima andiko likae mahali pake. Siku hizi wengine wameandaa na wametengeneza na WhatsApps. WhatsApp zimekuwa nyingi, ndani ya ma WhatsApp wanatumiana ujumbe, unajua lile kanisa limepotea, linasema kuna Mungu watatu na kadhalika. Acha porojo, saa ya porojo lazima ifike mwisho kwa andiko. Na katika fundisho la Mungu tulioanza nalo asubuhi, hapo ndipo penye wivu wa Bwana, lazima likae mahali pake. Kwa hiyo maandiko matakatifu wakati wote yana pendekezo la injili ya kweli. Sisi tu, wewe kama umesikia mafungu anasema injili ya milele, hao malaika wanahubiri injili ya milele, kumcha Mungu wa milele, injili ya milele. Na Yesu anasema uzima wa milele. Vitu hivi haviji kwa bahati mbaya. Kwa hiyo marafiki zangu, yako marumbano na matamshi mengi katika majukwaa ya dini, miadhara, ibada zinazoashiria wazi kwamba suala la kumjua Mungu ni tete, sio rahisi. Kwa hiyo asubuhi ya leo nitatumia njia rahisi Mchana nitakwenda njia ngumu. Yako matangazo mawili yanayotengeneza jamii ya Agano la Kale na jamii ya Agano Jipya. Tangazo la kwanza, hapa ufungue Biblia, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na fungu la 4. Tangazo hili alilifanya Musa mbele za wana wa Israeli, akawaambia, sikiza he Israeli, Shema Israel, Bwana Mungu wetu Yawe Elohim Hekadi. Hey. Anasema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Akitengeneza uelewa wa taifa la Israeli, Agano la Kale, anasema sikiza Israeli, Shema Israel, Yawe Elohim, Yawe Hehadi. Anasema sikiza Israeli. Hapa ndipo Mungu alijitambulisha kwa jina lake. Kwenye lugha hapa alijitambulisha kwa jina lake, anasema Shema Israel, sikiza Israeli. Anajitambulisha, na Biblia yako imeweka koma Yawe koma, alafu inakuja Mungu wetu. Unaona, Yawe koma Elohim, alafu anarudia Yawe Hehadi ndiye mmoja. Biblia huwa haitanii na haitaniwi kwa kipeperushi. Watu wengi kwenye mikutano hii, kwa sababu ya kelele nyingi na uchafu mwingi ulioingia duniani, mkutano wa watu wa Mungu kama huu, unamuona mtu ana vipeperushi, anasema limeuzwa, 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 limeuzwa. Ukae navyo, hawa hawawezi kupokea kwa sababu ya uimara wa mafundisho. Sasa kaa navyo na acha utani, acha utani kwa Mungu. Mungu katika fungu hili anajitambulisha kwa jina lake. Anasema sikiza Israeli. Kuna sikia, kuna sikiza. Sikiza ni zaidi ya sikia. Israeli. Alafu Israeli anataja jina lake, Bwana Yawe koma Elohim. Yaani hapa kwa lugha tayari kuna mgogoro wa lugha hapa. Anasema Yawe jina lake, Elohim. Elohim ni Mungu lakini zaidi ya moja. Alafu anaendelea Yawe Hehadi, Mungu Bwana ndiye mmoja. Huyo Musa alikuwa anajenga msingi wa dini ya Kiyahudi aliyokuwa anatembea nayo, kwamba imejengwa katika msingi huu. Sasa Ukristo baada ya Yesu kuja ili ajenge Ukristo, akisimama mbele ya Wayahudi, anasimama mbele ya watu wa mataifa wakiwa wamemzunguka, wako Mafarisayo, wako Masadukayo, wako watu wa mataifa waliomsikiliza ambao sio Wayahudi. Yesu anasimama ili ajenge msingi wa Ukristo katikati ya mataifa yote. Naye anaanza kwa kusema Marko 12 fungu la 29. Fungu hapo.
29. Anasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo Yesu anajenga dini yenye msingi ule ule wa Agano la Kale. Bwana Yesu anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu hapa anaongea na Waisraeli na Wayahudi na watu wote, na hapa yanayoandikwa haya hayaandikwi kwa Kiebrania, haya yanaandikwa kwa Kiyunani. Kyrio Theo, Kyrio Theos, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Kwa hiyo msingi wa Agano la Kale, msingi wa Agano Jipya na msingi wa Ukristo ni ule ule. Msingi ni ule ule. Na Bwana wa Agano la Kale na Bwana wa Agano Jipya ni yule yule jana na leo. Ukiona wanatofautiana ni wewe unayetofautiana. Wewe ndio una mgogoro na Mungu. Kisha Yesu anasisitiza sasa, ili tupate uzima wa milele lazima kuwe na ufahamu. 17:3 Yohana. Fungua maandiko. Na sababu zangu kwani tunafungua maandiko sasa hivi. Mshiriki wangu mmoja, binti mwaminifu kabisa, ni kijana linamzoea zoea, linamwambia maneno anakataa. Mwisho likagundua anasoma sana Biblia. Likaja na Biblia, limeweka mkono sehemu fulani. Likamwambia fungua Wakorintho 7, akafungua. Tusome hapo. Soma. Msinyimane, rudia, msinyimane, rudia, msinyimane, rudia, msinyimane, rudia, msinyimane. Funga Biblia. Mbona unaninyima? Kwa hiyo katika saa hii sio ya kusomewa, ni saa ya kusoma mwenyewe kuhusu Mungu. 17:3 anasema Yohana, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ili katika swala hili ina maana kuna Mungu wa kweli na Mungu asiyekuwa wa kweli. Maandiko yanaelezea juu ya hekima ya maandiko, na hii ndiyo tunayokwenda kuifanya sasa, kwa sababu Yesu amependekezwa kwamba wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa tunataka Baba mwenyewe aongee, tusikilize nani? Maana dunia ina wasemaji wengi na wote wanatengeneza umma. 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 Na ndugu mtazamaji, katika Star Religion, yawezekana unazidi kuelewa sasa ya kwamba kuna umma nyingi. Kuna umma ya Ukristo, kuna umma ya Uislamu, kuna umma ya Ubudha. Lakini Mungu anasema eti Yesu ndiye ametumwa kumfunua Mungu. Sasa tumuulize yeye mwenyewe, Baba anasema nini juu ya tusikilize nani? 17 Mathayo na fungu la 5. 17 Mathayo na fungu la 5. 17 Mathayo. 17 Mathayo na Fungu la 5. Fungua Biblia yako. Anasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia nini? Uvuli. Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni nani? Ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Fanyeni nini? Msikilizeni yeye. Haleluya. Kwa hiyo sasa hatutasikiliza mwingine. Ninaweka mipaka. Waliokuwepo hapa wanaoambiwa ni Petro, Yohana na Yakobo, na sisi tutakao kuja baadaye. Sasa hoja yangu ya msingi, ngoja tumuulize Petro ambaye alikuwepo, maana alikuwepo. Hiyo sauti iliyotoka kwenye wingu ilikuwa ni ya nani? Twende kitabu cha pili cha Petro sura ya kwanza. Kitabu cha pili cha Petro sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Ninaamini Mungu amekusaidia umepata. Tunaanza na fungu la 16, kuweka wigo wa kumwelewa Mungu. Tunayeambiwa tumsikilize, sauti ilitoka ndani ya wingu. Ilikuwa ni ya nani? Aliyekuwepo alikuwa ni Petro, Yohana na Yakobo. 16. Petro anasema, kwa maana imeandikwa. Petro, nimesema Petro wa kwanza. Samahani, Petro wa pili. Oh, sorry. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 16. Naamini umebadilisha kidogo. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. 17. Maana alipata kwa Mungu Baba. Mungu nani? Sikiliza, Mungu nani? Kama kuna Mungu Baba, kuna Mungu nani? Kama kuna Mungu Mwana, kuna Mungu nani tena? Twende taratibu. Kwa hiyo anasema alikuwa amepata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyo ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka wapi? Mbinguni, tulipokuwa naye pamoja naye katika mlima ule nini? Takatifu. Sasa tukusikilize wewe wa Masungu, tukusikilize wewe. Biblia imeshasema tusikilize vipi karatasi. Inasema tusikilize yeye. Yesu Mungu anasema msikilizeni huyu. Sasa wewe unapita na karatasi ndogo ndogo ndogo, tukusikilize wewe. Sasa kuna wakati mwingine sio wakati wa utani, wakati wa wokovu. Msimamo mkali katika fundisho hili. Anasema tuliona kwa macho, tulisikia kwa masikio yetu sisi wenyewe. Aha. Kwa hiyo sasa tumsikilize Yesu ili tufahamu mambo haya kuhusu Mungu. Tuanzeje? Luka 24 na fungu la 27. Tuanzeje? Hatua ya kwanza ni hiyo. Anasema akaanza kutoka nani? Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye namna gani mwenyewe. Kwa hiyo ili Kutoka, aha, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la nini? La Torati. Tukimaliza tuje manabii, Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza, wa pili, twende Wafalme wa kwanza, wa pili, Nyakati wa kwanza, wa pili, tushuke mpaka Malaki. Kwa wakati ule anasema Yesu akawaeleza katika maandiko yote, Agano Jipya na Agano la Kale. Kipiga nje ya hapo wako sio Mungu. Kanuni hiyo tuitumie sasa. Tuanze na kitabu cha Mwanzo. Mungu yukoje? 1:26. Tunaanza sasa, maana Yesu ameshatupa kanuni. Tuanze. Aha, anasemaje? Mungu aka. Sasa nauliza, ni mmoja ni wengi? Ni mmoja ni wengi? Mmoja. Na tumfanye mtu, tumfanye mtu, tumfanye mtu. Kama ni mmoja anasemaje? Nimfanye, tumfanye, ni zaidi ya mmoja. Mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, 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 ni zaidi ya moja. Kwa sura yetu, kwa sura yetu, ni zaidi ya moja. Na hii inafanyika kabla dhambi haijaingia. Mungu ana msimamo huo kabla dhambi haijaingia. Mungu mmoja zaidi. Sasa zaidi ni nini? Tunaenda taratibu. Sijui ni mbili ni tatu, hiyo sijui. Tunaenda taratibu, fungu kwa fungu. Hapa dhambi haijaingia. Dhambi ilipoingia, tatu tatu sasa. Mwanzo 3:22. Sasa dhambi imeingia. Sasa dhambi imeingia. Tuone kama Mungu amebadilika. Mwanzo 3. Mwanzo 3. Ninaamini umepata. Anasema Bwana Mungu akasemaje? Bwana Mungu akasema. Ukisikia Bwana Mungu akasema, kuna wazo la mmoja, kuna wazo la zaidi ya mmoja. Mungu akasema, ni mmoja ni wengi? Niulize tena. Mungu akasema, ni mmoja ni wengi? Mmoja. Aha. Mtu. Basi mtu huyo amekuwa kama mmoja wetu. Amekuwa kama mmoja wetu. Bado ni mmoja. Bado ni mmoja. Zaidi ya mmoja. Biblia mpaka hapa tunaitendea haki, haijasema ni wangapi, imesema tu ni zaidi ya mmoja. Dhambi ilipoingia, Mungu amebaki vile vile jana na leo. Dunia ikatenda dhambi, ikaja gharika, gharika ikaondoa watu wote duniani, na ilipoondoa watu wote duniani ikambakiza nani? Nuhu na wanawe na mkewe, watu wanane, wakaongezeka, wakajaza tena dunia. Na hapo kukatokea mnara wa Babeli, watu wakafanya uasi mkubwa. Bwana akaja kwenye ule uasi ili augeuze uasi wao. Mwanzo 11. Twende Mwanzo 11 sasa. Mungu akashuka. 11, naamini umepata. Fungu la 6 linasemaje? Bwana akasema. Bwana akasema. Ni mmoja ni wengi? Moja.
Tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaoanza kuyafanya, wala sasa hatazuiliwa neno analokusudia kulifanya. Fungu la 7. Haya, na tufanyeje? Na tushuke huko. Tushuke. Kama ni mmoja anasemaje? Nishuke. Na kama ni zaidi ya nafsi moja anasemaje? Tushuke. Tufanyeje? Tuwachafulie usemi wao, tuwachafulie. Kwa hiyo hapa katika kitabu cha Mwanzo Musa anaanza kuonyesha viashiria vya Mungu mmoja katika zaidi ya nafsi moja. Wakaitana hawa malaika hawa, kila mmoja na mwenzake, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejaa nini? Utukufu. Swali langu, wamesema mtakatifu mara ngapi? Kwa nini hawakusema mara 4? Unafikiri Biblia ina maneno ya bahati mbaya? Angalia, wanaitana wanasemaje? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na wakimaliza hiyo mtakatifu tatu, wanakuja kwa kibwagizo cha umoja, ni Bwana wa majeshi na dunia yote imejaa nini? Utukufu wake. Si utukufu wao, utukufu wake. Sasa tatu hii iko kwa nini iko hapo tatu? Kwa nini wanaitana mara tatu hawa? Agano la Kale. Twende Agano Jipya. Twende Agano Jipya. Maana wengine watasema hayo ni Agano la Kale. Twende Agano Jipya. Ufunuo 4. Ufunuo 4. Fungua. Ufunuo 4. Twende fungu la 8. Twende fungu la 8. Twende fungu la 8. Angalia hapo. Tusome. Na hawa wenye uhai wangapi? Kila mmoja alikuwa na mabawa mangapi? 6. Na pande zote na ndani wamejaa nini? Macho. Wala hawapumziki mchana wala nini? Usiku, wakisema, wanasemaje? Mtakatifu, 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 Bwana Mungu namna gani? Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakaye kuja. Wanasema mara ngapi? Alafu kibwagizo kinakuwaje? Bwana Mungu Mwenyezi. Ndiye anaambia mtakatifu mara ngapi? Kwa nini mara tatu? Kwa nini sio mara mbili? Uwili mtakatifu. Kwa nini sio mara nne? Uune mtakatifu. Kwa nini mara tatu? Kuna siri gani hapa? Kwa kuwa natumia njia fupi. Twende waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Twende waraka wa Yohana sura ya 5. Twende sura ya 5. Tumefika sura ya 5. Sema amina kama umefika. Twende fungu la 8. Twende fungu la 8. Nenda fungu la 8. Linasemaje? Kwa maana wako wangapi? Watatu. Wafanyaje? Washuhudiao wapi? Mbinguni. Wa kwanza ni nani? Baba. Na nani? Na Neno. Na nani? Na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ndio nini? Umoja.
Njia fupi. Kwa hiyo walipokuwa malaika wanasema mtakatifu, walikuwa wana maana hiyo hiyo, mtakatifu Baba, mtakatifu Mwana, mtakatifu Roho Mtakatifu. Hawa ndio Bwana Mungu wako. Bado. Bado. Kwa hiyo Biblia inaye Mungu Baba. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 24. Hapa tunachokitafuta ni kama neno Mungu Baba liko ndani ya Biblia, ili tusiwe na ubunifu wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 24, nasoma kwa jina la mwisho la Baba. Anasemaje? Alafu mwisho utakuja wakati atakapotoa ufalme kwa Mungu nani? Baba, atakapoondosha utawala wote na mamlaka yote na uwezo wote. Ndugu zangu, nimesoma katika Biblia habari njema, na naamini ya kwamba umechukua Biblia mkononi mwako, umekwenda sura ya 15. Tunachokitafuta hapa ni kitu kidogo tu, kama neno Mungu Baba liko ndani ya Biblia. Na Biblia imekuwa makini, imeandika katika fungu la 24, hapo hapo ndipo mwisho kwa Biblia yako ya kivita. Hapo ndipo mwisho atakapompa nani? Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Sasa kwa hiyo tukisema Mungu Baba hatusemi hadithi, tunasema kilicho ndani ya maandiko. Yupo Mungu Baba. Tukisema Mungu Mwana, je? Nenda Yohana sura ya kwanza. Nenda Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Twende fungu la 18. Naamini umepata. Linasemaje? Linasema 18, hakuna mtu aliyemuona nani? Mungu wakati namna gani? Wowote. Mungu nani tu? Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo kuna neno tena Mungu nini? Mwana. Kwa hiyo hatufanyi ubunifu, hata neno Mungu Mwana ni Biblia. Sasa je, Roho Mtakatifu naye ni Mungu? Twende ndani ya Biblia. Twende Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5. Fungu la 3. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo nani? Roho Mtakatifu, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya nini? Ya kiwanja. Amemwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Sasa huyu aliyeambiwa uongo ni nani? Fungu la 5. Fungu la 4, fungu la 4. Fungu la 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata kuweka neno 17. Korinto wa pili 3:17 na 18. Basi Bwana, hiyo Bwana kwenye Biblia yako iko kwenye namna gani? Iko kwenye mabano, haiko kwenye mabano? Haikuwekewa mabano juu, imewekewa juu, imewekewa, haikuwekewa? Unafikiri imewekewa kwa bahati mbaya? Ili neno likae mahali pake. Anasema kwa basi, anasema nini? Basi Bwana ndiye nani? Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiridhisha utukufu wa Bwana kama vile kioo, tutabadilishwa tufanane na mfano huo toka utukufu hata utukufu, kwa vile utukufu utokao kwa Bwana aliye nani? Roho. Kwa hiyo Bwana ni Roho. Kwa hiyo ukisema Bwana Mungu, usimweke Roho Mtakatifu pembeni, naye ni nani? Bwana. Na ukisema Bwana ni Roho, neno lenyewe Bwana lina mapana yake. Nenda Yeremia 10:10 uone mapana ya neno Bwana ambaye ndiye anakuwa Roho. Upana wa neno Bwana maana yake ni nini? Umepata? Yeremia sura ya 10 fungu la 10. Maana ya neno Bwana. Biblia inasema, akasema Bwana. Tumepata Yeremia 10:10. Bali nani? Bwana ndiye nani? Mungu wa nini? Wa kweli. Ndiye Mungu aliye nini? Hai. Mfalme wa nini? Wa milele. Sasa nikikomea hapo. Kwa hiyo ukisema Bwana aliye Roho, una maana ndiye Mungu, ndiye Mungu aliye hai, ndiye mfalme wa wafalme. Kwa Biblia inapofundisha, hesabu ya Biblia haiwi sawa na hesabu ya duniani. Utajuaje kwamba hesabu ya Biblia haiwi sawa na hesabu ya binadamu? Aje mme na mke hapa. Wewe kama mke wako yuko hapa na wewe uko hapa, njooni hapa. Kama unaye yuko hapa na yeye anyanyuke aje. Sasa akishanyanyuka mama naye tena mnabana bana. Aha. Kwa hiyo hawa wanaokuja ni mme na mke. Njoo. Sasa simama hapa. Wewe simama hapa. Na wewe simama hapa. Na hebu tabasamu kwanza. Naonekana mna mgogoro hapa. Mko vizuri? Sasa hawa ni mme na nini? Sasa turudi kwenye Biblia. Mwanzo 1. Ili tuone hesabu yao ikoje. Mwanzo 1. Ile ile hesabu ya Mungu. Mwanzo 1 fungu la 26. Mwanzo 1 fungu la 26 tumepata. Tumepata. Kama mmepata onyesha mkono nikuone. Mungu akubariki. Sasa angalia. Fungu linasemaje? Fungu la 26 Mwanzo 1. Anasema Mungu akasema, na tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Ukisema mtu ni mmoja, ni wawili. Tufanye mtu ni mmoja, ni wawili. Kwa hiyo tufanye mtu. Sawa? Kwa mfano, kwa sura, alafu wakatawale. Wakatawale. Bado ni mmoja. Nauliza, bado ni mmoja? Kama ni mmoja unasemaje? Akatawale.
Wakatawale ni zaidi ya nafsi moja. Hesabu ya mbinguni ni tofauti na hesabu ya duniani. Twende kwenye Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:27. Anasemaje? Anasema Mungu akaumba nini? Mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alifanyaje? Alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Aha. Kwa hiyo huyo mtu wa Biblia hesabu yake iko hapa. Iko kwenye fungu la 27. Akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na mwanamke alifanyaje? Aliwaumba. Sasa tumuulize Yesu, hii hesabu inakwendaje? Hawa ni wangapi kwa hesabu ya mbingu? Hawa ni wangapi kwa hesabu ya mbingu? Lazima Yesu aulizwe. 19 Yohana, 19 Mathayo. Sasa tushughulike tu na Biblia. Tushughulike tu na Biblia. Tushughulike tu na Biblia. Huyu ni mme na nini? Lakini Mungu aliumba mtu. Alafu alipomaliza kuwaumba, twende taratibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa mpaka hapo punga mkono. Ninakwenda hatua ngumu. Alipomaliza kuwaumba akawapatia na jina. Hawa walimaliza kuumbwa hawa mwanaume na mwanamke, akawapa na jina. Nenda kwenye Mwanzo sura ya 5 kwanza, tuone jina lao, tuone jina lao, ili tunaposema Mungu, jina la Mungu uelewe jina la Hawa, jina la nafsi mbili hizi, jina lao. Mwanzo sura ya 5. Umepata? Tuanze kusoma fungu la kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya nani? Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba nini? Mtu kwa mfano wa Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao nani? Adamu. Siku ile alipo. Kwa hiyo hawa walipoumbwa jina lao ni akina nani? Jina lao ni akina nani? Huyu ni nani? Huyu naye ni nani? Siku walipoumbwa na nani? Huyu akaitwa nani? Na huyu akaitwa nani? Kwa hiyo Mungu alipokuja kwenye bustani ya Edeni anaita Adamu, uko wapi? Walitakiwa kuja wangapi? Ilitakiwa nafsi ngapi? Lakini ikaja, maana moja ilianza kula nini? Matunda. Lakini pamoja na hayo, hawa wawili hawa jina lao la asili ni Adamu. Mungu mmoja, jina lake ni Yahweh. Wamiliki wa jina ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Punga mkono kama umenielewa. Hawa ndio wamiliki wa jina la Adamu, sio la kwako, ni la huyu na huyu. Mwanamke alipoacha, alipoitwa akaacha kuja, basi ikabidi sasa mwanaume ampe huyu jina. Jina la huyu mwanamke lilikuja baadaye. Walipoitwa mwanamke akaacha kuja, huyu akasema basi ataitwa mwanamke, ataitwa Hawa. Kwa hiyo Hawa lilitolewa na nani? Na mwanaume. Lakini walilopewa na Mungu ambalo linajulikana mpaka leo ni nani? Adamu. Itikeni sasa, Adamu. Kwa hiyo ukisema Mungu, umesema jina la Mungu.
Hati miliki anayo Baba, anayo Mwana, anayo Roho Mtakatifu. Kama umeelewa punga mkono. Hakuna reformers, unachafua kanisa tu. Tulia kwenye maandiko, acha kuchafua maandiko. Maandiko yanajitosheleza. Na mchana tutakwenda kwenye hatua ngumu zaidi ili Mungu ajulikane. Kwa hiyo ni Adamu, ni Adamu. Sasa Yesu atuambie hawa wamiliki wa jina Adamu ni wawili, ni mmoja kwa hesabu ya kimbingu. 19 sasa Mathayo. Twende kwenye 19 sasa Mathayo, tuone hawa akina Adamu hawa kama waitwe akina Adamu au waitwe kwa jina fulani.
Kumwinua Bwana, tambua hilo ni jaribu la imani yako. Simama imara ndugu, ushinde. Unapitia wakati mgumu sana ambapo hauoni tena msaada, wakati ambapo marafiki na ndugu hawaioni thamani yako tena, lakini wakati wanakuona huwezi, ndio wakati wa kumwinua Bwana. Tambua hilo ni jaribu la imani yako. Simama imara ndugu, ushinde. Majaribu kipimo cha imani yako, unapojaribiwa usiogope. Yesu anataka uthibitishe kwa wengine hata unapokuwa na shida. Muinue, umuinue Yesu, naye atakuvuta kwake, asema. Majaribu kipimo cha imani yako, unapojaribiwa usiogope. Yesu anataka uthibitishe kwa wengine hata unapokuwa na shida. Muinue, umuinue Yesu, naye atakuvuta kwake, asema. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, watu wakapona, vivyo hivyo Yesu mwana wa Adamu, hatuna budi kumuinua tena, ili kila mtu amwamini awe nao uzima wa milele katika yeye. Haijalishi ni jaribu gani ulilonalo, mwinue Yesu kupitia hilo. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, watu wakapona, vivyo hivyo Yesu mwana wa Adamu, hatuna budi kumuinua tena, ili kila mtu amwamini awe nao uzima wa milele katika yeye. Haijalishi ni jaribu gani ulilonalo, mwinue Yesu kupitia hilo. Tumwinue kwa wote watambue kuwa yeye pekee anayestahili sifa, na ndiye Mungu anayetushindia majaribu yote yanayotusonga. Tumwinue, tumwinue Yesu, naye atatuvuta kwake, asema. Tumwinue kwa wote watambue kuwa yeye pekee anayestahili sifa, na ndiye Mungu anayetushindia majaribu yote yanayotusonga.